Mfano zao la ndizi na zao la chai kwa Kagera. Kinachoathiri zao la kahawa Kagera ni mfumo wa hovyo wa kuuza ambao tunaenda kuubadilisha. Just be assured kwamba kufika mwezi Februari mwishoni tutatangaza mfumo tofauti wa kuuza kahawa ya Kagera. Kwa sababu sasa hivi mkulima wa Kagera, mfumo uliotengenezwa haumsaidii mkulima. Ni mfumo ambao unamfanya mkulima anajikuta ana jumla ya tozo zisizopungua zaidi ya 40 50 ambazo anakatwa. Kwa hiyo ule mfumo sio rafiki. Kwa hiyo tunaenda kuubadilisha mfumo wa kuuza kahawa na tumefanya majaribio mwaka huu kwa kuruhusu sekta binafsi kwenda kununua kahawa kutoka kwa wakulima. Na safari hii angalau kelele ya malipo ambayo ilikuwa inakuwa dominated na ushirika katika mkoa wa Kagera imepungua sana kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tunaenda kuubadilisha mfumo wote wa kuuza kahawa. Lakini kule kwenu Kagera kuna jambo ambalo linaitwa butura, naamini na wewe unalifahamu. Butura ni ile hali ya mkulima anauza mazao shambani alafu mtu anayatorosha. Ni kwa sababu tu mkulima akipeleka katika mfumo rasmi inamchukua miezi 3 kupata pesa yake. Kwa hiyo tunaondoa hilo tatizo ili kukabiliana na tatizo la butura, lakini at the same time tutaruhusu wale wanunuzi kutoka Uganda na wapi. Na naibu waziri wa kilimo amekuwepo Uganda jana na juzi kwa ajili ya kunegotiate na wenzetu wa Uganda namna gani tuna formalize mfumo wa kuuza ndizi na mfumo wa kuuza kahawa, kutrade na partners wetu wa EAC. Hapa unaona hii list hii. Hii list ni tozo ambazo mkulima wa Kagera anakatwa. Kwa hiyo hizi zote tunaenda kuziweka kabatini. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameunda timu, iko kule imemaliza kazi na nadhani sio muda mrefu tutaenda kuifanya. Kwa hiyo naomba tusi preempt detail ya hili jambo. Lakini nataka tu niwape message wakulima wa Kagera kwamba tunaenda kuufumua mfumo wote wa uuzaji wa kahawa na haturuhusu mfumo ambao mkulima anakatwa tozo zaidi ya tozo zake anazokatwa ni 47, ni unfair. Kwa hiyo tunaenda kuubadilisha huu mfumo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.